Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni ndugu yenu Yusuf Abdo, chairman wa AQ with Youth. Nazungumza kwa niaba ya AQ kwamba hapa mnapotuona, hii ndio ofisi yetu, na alhamdulillah kiasi fulani kwa misaada yenu na juhudi zenu tumeweza kufikia hapa. Alhamdulillah, 50% ya ujenzi umeshamalizika, bado 50% nyingine. Hivyo ndugu zangu, msichoke kuwa pamoja nasi na msichoke kutusaidia. Hii ofisi naweza kusema kwa lugha nyingine haina mwenyewe, yani haina mtu maalum. Hii ofisi ni ya AQ with Youth ambayo ipo kwa ajili ya jamii, ipo kwa ajili ya vijana. Hapa tuliposimama, hii ni kitengo cha ofisi zile za wale watakaoshughulika, na tuko na conference hall iko nyuma yetu pale, ile ndio conference hall yetu. Alafu tuko na sehemu nyingine ya upande wa pili, kutakuwa na class ya kuwafundisha watoto wetu IT, computer. Vile vile tutakuwa na kutoa service kwa jamii za kawaida zile kama photocopy machine, printer na vingineo, hata wale wanaotaka kusajili labda vitambulisho, kufanya passport. Yote hiyo ni kwamba hii ofisi itakuwa na kitega uchumi, itakuwa dakhli yake inaendesha hii ofisi yetu. Hapo iwe sisi hatutohitaji tena kuwasumbua au labda kuwaomba ndugu zetu. Twajua ni jambo la kheri, lakini ndivyo tulivyoumbwa wanadamu. Kila ukiambiwa wewe utoe, mwisho unajihisi umechoka. Lakini tukiwa na kitu ambacho kinaendeleza ofisi, itakuwa sisi hatuna haja tena, wala hatuna hamu na maudhiko kuwa imefika mwisho wa mwezi hatujapata sisi pesa za kulipia ofisi. Vile vile tutakuwa na studio ambayo imeshikana na hiyo classroom. Studio hiyo vile vile itakuwa ina record, na tutajaribu kubuni hata ikiwezekana turekodi zile advertisement ambazo zitaweza pia kutuletea income kwa ajili ya kuendesha ofisi yetu. Kwa hivyo ndugu zetu au ndugu zangu Waislamu mnaotazama dunia nzima, tunahitaji misaada yenu, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atawalipa kwa msaada wenu na atawekea katika mizana hasanati. Tumeweza kusaidia vijana kiasi kama mlivyoshuhudia, lakini kuna wengi wanaotaka kusaidiwa, na wale tulioweza kuwasaidia ni juhudi zetu ambazo ni za mitaani, ghairu munadham, yani si juhudi ambazo zilikuwa zimepangika. Na wengi wametupigia simu na wenye kutupa maoni kwamba hao vijana mtawafuatilizia vipi. Sasa ofisi ndiyo njia moja kwamba tukipata kituo chetu hiki tutaboresha ile kazi na tutaweza kuwa na data zao, tutaweza kuwa na majina yao, tutaweza kuwafuatilizia. Kwa hivyo ofisi hii itakapokamilika, juhudi yetu itakuwa ni kubwa kwanza, na vile vile itakuwa imepangika, iko kwa nidhamu, na wakati huo natija yake vile vile pia itakuwa ni kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tusichoke. Kama tulivyoona matunda haya tuliyoyaona kidogo na mkaweza kufurahishwa kwamba tumeanza kuwasaidia vijana, basi jengo hili likisimama, ofisi hii ikitimia, inshallah taala mutafurahi na mutaona kwamba kweli kazi zimeanza kufanyika kwa nidhamu na vijana wameweza kusaidika. Kwa kweli maombi tunayoyapata ni mengi sana, lakini hatujapata mahali au kituo cha kuweza kupanga kazi na mikakati na ubunifu labda inavyotakiwa. Kwa hivyo tusubiri juhudi zenu, tusubiri misaada yenu ili tuweze kufikia ndoto yetu.